Tutakuambia baadaye kama.
Siku moja baada ya Rais John Magufuli kutoa agizo kwa wakuu wa mikoa nchini kutoa vitambulisho kwa wafanyabiashara wadogo ambavyo vitawawezesha kufanya biashara bila ya bugudha, hii leo wakuu wa wilaya za Kinondoni na Ilala wameanza kutoa vitambulisho hivyo. Agizo hilo limeanza kutekelezwa katika ngazi za wilaya, ambapo katika wilaya ya Kinondoni likiongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Daniel Chongolo wamezindua kwa kuwasajili na kugawa vitambulisho hivyo kwa wafanyabiashara wadogo 500. Akizungumza na waandishi wa habari, Chongolo amesema wilaya yake imepanga kutoa vitambulisho 18,000 ili kuwafikia wamachinga walioko katika manispaa ya Kinondoni.
Zoezi hili ni zoezi bora kwa sababu litaenda kusaidia kuwa na uhakika wa kufanya biashara kwa wafanyabiashara wetu wadogo wadogo katika maeneo yale ambayo tumeyapanga na kwa uhuru bila kusumbuliwa, badala ya kila siku mgambo kapita kachukua hiki, mgambo kapita kafanya hivi.
Hakusita kutoa tahadhari kwa wafanyabiashara wakubwa watakaobainika kufanya udanganyifu kwa lengo la kukwepa kodi.
Atapobainika mfanyabiashara mkubwa amechukua vitambulisho ili kuwapa watu wanaowapatia bidhaa kuuza nje, tutachukua hatua kwanza kwa udanganyifu, lakini pili kwa walioshiriki udanganyifu.
Zoezi hili pia limeendelea katika wilaya ya Ilala ambalo limeongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Sofia Mjema, ambaye amezungumzia mafanikio waliyoyapata.
Na sisi bahati nzuri sana tumeweza kulianza leo rasmi kwa sababu tulikuwa tunayo database tayari. Tulikuwa tuna database ya wamachinga 6225 ambao walikuwa wameshajiandikisha na ambao tulikuwa tunajua wanafanya wapi biashara zao, mtaji wao ulikuwa ni kiasi gani na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hao wengine wapya sasa ambao watakao kuwa wanakuja, tutaanza kazi hiyo hiyo, tutawaandikisha kama kawaida, lakini pia tuangalie mtaji wao ni kiasi gani, kwa sababu Mheshimiwa Rais amesema ambao wanakuwa na zaidi ya milioni 4 wasipewe vitambulisho.
Kisha akatoa tahadhari kwa wafanyabiashara wadanganyifu
kwamba uaminifu ni kwamba kweli mimi nafanya biashara ambayo iko chini ya milioni 4. Na sisi tukija kugundua kwamba wametudanganya, tutachukua hatua za kisheria, na hasa kama kuna mtu mwenye duka anafunga duka lake ili kuwapa machinga kumfanyia biashara, na yeye pia huyo tutamchukulia hatua, kwa sababu na yeye aliingia akapewa leseni ya kufanya biashara. Sasa asitafute shortcut ya kwamba hataki kulipa kodi akafanya hivyo.
Je, wafanyabiashara wadogo wanazungumziaje kuhusu utoaji wa vitambulisho hivi?
Unapolipa 20,000 ambao yani utafanya biashara kwa uhuru, hakuna atakaye kusumbua, hakuna atakaye kubuguzi, tofauti na jinsi ambavyo kama machinga tulikuwa tunalipa kila siku ushuru 500 500. Kwa hiyo ina maana kwa mwaka mzima miezi 12 kwa 20,000 ni kitu rahisi, ni kitu kizuri ambacho rais ametusaidia sana si wafanyabiashara wa hali ya chini.
Tumelipokea vizuri, tunalishukuru hata Mheshimiwa Rais kwa hiki alichotuletea, maana tuna imani tutakuwa na amani katika eneo letu tunafanyia kazi.
Wamachinga tunafanya kazi kwa furaha, wamachinga tunaraha mitaani, tunajitawala, hakuna bugza, tunasomesha watoto kwa ajili ya biashara ndogo ndogo hizo.
Tuwe wazalendo ni neno dogo, lakini neno kubwa sana kwa sisi wamachinga ambao tunatakiwa tulitafsiri kwa mapana. Tunatumika na baadhi ya watu, ndio maana alisisitiza tuwe wazalendo.
Hapo jana Rais John Magufuli aliwaagiza wakuu wa mikoa nchini kutoa vitambulisho maalum kwa wafanyabiashara wadogo ambao wana mtaji wa chini ya shilingi milioni 4 vitakavyowawezesha kufanya biashara zao kokote nchini. Kulthum Mwali, TBC, Dar es Salaam.